Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha hataki masiara kabisa kuhusu mchuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akatisha masomo na kurejea Tanzania na kutaka kuwekwa kambi ZANZIBAR kwa ajili ya kujiandaa na robo fainali dhidi ya AL AHLY ya Misri. Taarifa za uhakika kuwa BENCHIKA aliondoka nchini kuelekea Algeria kwa ajili ya masomo, lakini kulingana na kibarua kigumu ambacho Simba wanakutana nacho katika robo fainali, kocha huyo amelazimika kurejea haraka Tanzania. Mtoa habari huyo alisema kwamba kocha amependekeza timu yake ikaweke kambi visiwani ZANZIBAR kipindi ambacho ligi kuu Tanzania bara itakuwa imesimama kwa ajili ya kupisha kalenda ya shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA. Kocha atarejea mapema kuendelea na majukumu yake katika michuano hii ya kimataifa. BENCHIKA hana masiara, tayari tumesha mfahamu mpinzani wetu na ameweka mikakati yake kuelekea mchezo huo. Moja ya mikakati yake kutumia kipindi cha kalenda ya FIFA kwa timu za taifa mbalimbali kucheza mechi za kirafiki. Yeye ameomba timu iende kambi ZANZIBAR kupata utulivu wa kujiandaa na mchezo wa robo fainali dhidi ya AL AHLY, alisema hivyo mtoa taarifa wa habari hiyo. Kikosi cha Simba kilishuka dimbani katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mashujaa FC uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi. Kuelekea mchezo huyo, kocha msaidizi wa Simba Seleman Matola alisema ligi inashika kasi na kwenda mwishoni. Mashujaa FC walianza vibaya, lakini wamebadilika sana tofauti na walivyoanza msimu. Alisema kwamba wameona ubora na uzuri na mapungufu ya wapinzani wao hao na wamejipanga vizuri kusaka point tatu dhidi ya Mashujaa FC na ulikuwa mchezo wa ushindani mkubwa.